Oh, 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 oh.
Sijaanza kuandika ila mkono wangu unatetemeka hadi kalamu inaanguka. Karatasi inalowa kwa machozi ya unyonge na hasira. Nina uchungu mwingi, nami naomba nijifungue. Nifungue akili na ufahamu wangu na ulimwengu kwa jumla.
Ninaomba
Nikiwa shuleni nilifundishwa kuhusu ubeberu na ukoloni wa watu weupe dhidi ya watu weusi.
uniaje,
Nilielezwa jinsi Waafrika waliteswa, walinyang'anywa mashamba yao, wake zetu walichukuliwa na kufanywa mahawara wa wazungu, mabinti zetu walibakwa, wana wetu walifanyishwa kazi ngumu za sulubu, walipigwa mijeledi, walifanywa watumwa katika nchi ya baba zao, walifungwa magerezani, damu ilimwagika, vilio vikaenea barani Afrika.
mwenye mateso.
La kusikitisha zaidi, wakatuletea elimu ili tuwe na ujuzi wa kufanya kazi katika viwanda vyao na kutajirisha nchi zao za ughaibuni.
Oh, yeah.
Walichukua madini yetu kwa kutumia lugha za kijanja na ulaghai na kutuacha maskini nyasi. Hadi leo Afrika ni bara tajiri la madini, mafuta, ardhi yenye rutuba, akili za ubunifu na uvumbuzi, ila ufukara ndiyo maisha ya wengi.
Maisha yetu,
Taifa la Kenya ni mojawapo ya mataifa yaliyokumbwa na hasara hii. Oh, tulikunywa kutoka katika kikombe cha uchungu cha siki ya ukoloni, ila kupitia mashujaa wetu wa uhuru tulikombolewa kutoka katika minyororo ya udhalimu. Ila mashujaa wetu hasa wale sita wa Kapenguria wakifufuka leo, sijui ni nini watasema.
uhuru wetu ni watendea
Wananchi wana vilio, majeraha, vidonda na makovu kutoka kwa watu ughaibuni.
ya maumivu, maumivu.
Kunalo taifa ambalo ukitaja leo hii Wakenya wanameza mate machungu: Saudi Arabia. Nchi hii ya Saudi Arabia imekuwa jehanamu ya mateso kwa Waafrika. Ubaguzi wa rangi umekithiri. Wanatuona Waafrika kama laana kwa sababu ya rangi yetu. Kutokana na umaskini ulioko Kenya, ukosefu wa ajira, mabinti zetu wanatafuta nafasi katika nchi za ng'ambo. Mawakala kutoka kampuni mbalimbali wanajitokeza ili kuwapeleka watoto wetu Saudi Arabia kwa ahadi ya mishahara minono na maisha bora, visa, pasi na tiketi za haraka haraka.
Ona
Ila baada ya muda vilio vinatanda. Watoto wetu wanalia mitandaoni, wanakula mara moja moja kwa siku, tena kwa kubahatisha, kazi ngumu.
iliyo kweli, iliyo kweli.
Wengine hadi wanalazimishwa kulisha majini na mizimu ya Kiarabu, wengine kufanya ngono na mapepo, wengine wanabakwa, wanalazimishwa kuzini na wanyama kama vile mbwa, wanauzwa kama bidhaa, wanapigwa, wanaugua ila hakuna matibabu. Mawakala waliowapeleka wanaenda mwituni.
Hakuna, hakuna
Kampuni zinazostahili kuwalinda ndizo zinazoongoza kuwapiga watoto wetu. Hata wanapoomba kurejeshwa katika nchi yao, wananyimwa stakabadhi zao, nyingine zinafichwa. Yani mikataba yao na mawakala wao inaonyesha kuwa wameenda kama wafanyakazi, ila wanapofika Saudi Arabia wanakuwa watumwa wa ngono wa Waarabu.
wananyimwa wafanya kazi, mambo tofauti,
Mateso.
mateso, uchungu na dhuluma,
Wanapitia matatizo ya kisaikolojia, maana wanayokumbana nayo ni mazito. Wa Saudi Arabia hawaoni kama sisi Waafrika ni watu.
zito sana, zito sana.
Mabinti zetu wengine wanakuwa kama vichaa kutokana na kushindwa kustahimili mateso wanayoyaona.
Oh, oh,
Wengine wanaona heri wajitoe uhai kuliko kuteseka mikononi mwa Mwarabu.
oh.
Tumeshuhudia wengi wakifilia kule, wengine hata miili yao kurudi nchini kupumzishwa ikawa tu ni mtihani. Mabinti zetu wanateseka hadi wanakufa.
Wanateseka sana ndugu zetu, dada zetu,
Tumeona wengine wakirejeshwa wakiwa maiti, familia zao zinawapokea katika angatua kwa vilio na unyonge.
na maumivu.
Inauma sana. Haya yote yakifanyika, viongozi wamelifumbia macho swala hili.
Waonge hawasemi viongozi,
Balozi wa Kenya nchini Saudi Arabia, nakosa maneno ya kukwambia, acha nikae kimya nisije nikakuvunjia heshima.
nyamaza tu.
Wizara za serikali zinazohusika na masuala haya, nina swali moja tu kwenu.
Mko wapi?
Hamuoni au mnaona ila mnafumbia macho, au hamna uwezo wa kutatua tatizo hili?
Muoni kwani? Ama tatizo ni nini?
Wakenya ni watu wakarimu sana, ila wageni wasichukue ukarimu wetu kama udhaifu wetu. Ni juzi juzi tu tulimuona Mchina akimpiga Mkenya viboko. Yaani katika nchi yetu mnakuja kututendea haya?
Tunakaa kimya, sio kwamba hatujui kujitetea. Hapana, tunajua maana ya utu na ubinadamu, na ndio maana tunaamua kunyamaza kwa sasa. Ila hufikia kipindi mwanadamu huchoka, nasi tumechoka, hasa tulipomwona Diana Chepkemoi akirejea nchini kwa rehema za Mwenyezi Mungu.
Tunachoka na sisi, choka na sisi.
Tuwe werevu kama watoto wa nyoka, tujifunze kutokana na alichokinena pindi alipofika katika angatua ya Jomo Kenyatta.
Oh, oh.
Mabinti zetu, sio lazima mwende Uarabuni ndipo nyota zenu zing'ae.
So lazima, so lazima,
Wenzenu tupo Kenya, tunapambana na hali yetu. Tubanane mumu humu tu kama wake wenza, mambo yatajipa.
wenyewe kwa wenyewe,
Afadhali ulale njaa kwenu kwenye amani kuliko ugenini kwenye mateso.
kuliko
Hatutakaa tu tuone mkitunyanyasa.
hapana
Kwanza tumempata rais ambaye anajua kunyoosha mambo. Rais wetu Hasla pamoja na naibu wako. Kuna watu wanaolala katika wizara husika. Tazama Afrika Kusini ya leo.
na kazi.
Ukoloni umefufuka. Julius Malema anapigania haki ya mashamba, elimu, makazi na uchumi.
Oh, oh,
Maana Waafrika wanateseka. Kumbe hawakupata uhuru wao kama tulivyosoma kwenye elimu tulioletewa na mtu mweupe.
ilikuwa tu hadithi hadithi, wala sio kweli.
Vitabu vyao vilijaa uongo wa kufumba macho. Rais wetu Hasla William Ruto, tunahitaji nafasi za kujiendeleza ili mabinti zetu waache kwenda ughaibuni kwenye mateso, wapatie sababu ya kubaki Kenya, nchi ya baba na mama zetu. Halafu la mwisho, Rais, nasikia fununu mitaani eti kampuni kadhaa zinazowapeleka watoto wetu kutesekea Saudi Arabia zinamilikiwa na baadhi ya viongozi serikalini.
Oh. Kwa nini hivyo?
Ni fununu tu mitaani mjomba.
Kwa nini
Ndio maana wamelifumbia macho swala hili.
sana sana machozi yamenijaa,
Machozi yamenizidia, siwezi nikaendelea kuyanena haya. Ila machozi yangu yasidondoke bure mjomba.
machozi yangu.
Niite Cleva Mjomba. Kupata kazi zangu nifuate kwenye YouTube na mitandao yote ya kijamii @Cleva Mjomba. Cleva Mjomba, bakora ya jamii.
Mungu atulinde na tupe na neema, yote yalotokea tulinde usiku mchana, naamini tutakuwa poa, tutakuwa sawa, tutakuwa poa Kenya, tutakuwa sawa.